Naam, mtazamaji, kuna mabadiliko mengine makubwa ambayo Rais William Ruto ameweza kuyafanya muda si mchache. Rais William Ruto kwa mara nyingine tena amebatilisha maagizo ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ambayo mkuu huyo wa zamani wa nchi alikuwa ametoa kwa taasisi kuu za serikali ambazo ni Huduma ya Kitaifa ya Polisi na Tume ya Nyama ya Kenya, yani Kenya Meat Commission. Hata hivyo, kulingana na ripoti ya gazeti la Nation leo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, Rais William Ruto amebatilisha agizo la mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kuhusu sare za maafisa wa polisi, ambapo rais huyo wa zamani alikuwa ametekeleza sera iliyowataka polisi kuvaa sare ya bluu pekee na kuacha sare zao za awali. Rais William Ruto ameagiza polisi sasa hivi waruhusiwe kuvaa sare zote mbili wakiwa kazini badala ya kuachana kabisa na sare za zamani. Amewaamuru kutumia sare mpya ya suti ya bluu na sare kuu ya kijani kibichi. Wakati huo huo, rais pia amebadilisha agizo la mtangulizi wake ambalo lilikuwa limepeleka usimamizi wa Tume ya Nyama ya Kenya, yani Kenya Meat Commission KMC, hadi idara ya KDF hadi Wizara ya Kilimo. Nikirejelea taarifa hiyo iliyoweza kunukuliwa na gazeti hilo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, heading yake ilisema hivi: Ruto reverses Uhuru's order on police uniforms. Changes in yet another reversal of a key policy of former President Uhuru Kenyatta's administration. Ruto's government allows Kenya Police Service officers to wear both the old and new uniforms. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti au mabadiliko haya aliyoweza kuyafanya Rais William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa maoni hapo chini ili tuweze kushare maoni yako nasi.